Ramadan, Ramadan.
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuendelea na mashairi yetu ya Tabaraka na tuendelea kupokea nasiha za bwana mkubwa kama huyu. Maneno haya matamu, maneno yenye hikma, maneno yenye busara, na mwanadamu ahitajika asikie saa zote mazuri na asikize nasiha, ndiye atakaye kuwezeka na kufuata mazuri akisikia nasiha nzuri. Na huyu bwana ni mcha Mungu na ni mwanachuoni mkubwa, na maneno haya ni maneno ambayo kwamba yamepata kabuli katika ulimwengu, yasomwa nchi nyingi katika ulimwengu, na sisi tuendelea kupokea nasiha kama hizi. Leo tukiwa ni Ramadhani ya tatu, tukiendelea na kufanya ibada zetu na kuneemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, huku tukitarajia mazuri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na saada katika masiku haya matukufu. Tuendelea leo na maneno ya bwana mkubwa kama huyu, mashairi haya Tabaraka. Sheikh atuambie leo, wa ukba kulli shay'in nahnu fihi min aljam'i alkathifi ila shatati. Sheikh atuambia wa ukba kulli shay'in nahnu fihi, na mwisho wa kila kitu ambacho kwamba sisi tuko ndani yake, ikiwa ni afia, ikiwa ni mali, ikiwa ni kadhalika, zote ambazo kwamba sisi twazitumia na tuko ndani yake, atuambia mwisho wake katika zote ambazo kwamba tutakao kuzikusanya, kuzichuma, min aljam'i alkathifi, kuchuma yale mambo mengi na vitu vingi, ila shatati, vote hivi vitakwenda kukoma, vitakwenda kumalizika. Hakuna kitu ambacho kwamba tutabakia nacho. Chochote ambacho kwamba tutakichuma sisi kitakwenda kukoma, kumalizika, hatutabakia nacho, hata kiwe ni kizuri, ni bora kiasi gani, lakini tutakwenda kuepukana nacho. Hata awe ni mke mzuri ama mke ana mume ambaye kwamba ampenda, ama mtu ana kitu ambacho kwamba akipenda, ikiwa ni rafiki, ikiwa ni kitu chochote katika vitu vya kidunia, atakwenda kuachana navyo vitu kama vile, vitakwenda kukoma. Kisha tuambia wama huznahu min hillin wa hirmin, na kile ambacho kwamba tumekikusanya kutokamana na vitu ama na mambo ya halali ama haramu. Sheikh atuambia yuwazzau, vile vote ambao kwamba tumezikusanya, Sheikh atuambia yuwazzau, vitakwenda kugawa, vitakwenda kugawanywa, fil banina wa fil banati, kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Yani wewe utaishi katika maisha yako ya duniani, uende mbio, uwahi hata kufanya ibada, hauwahi hata kuswali, hauwahi hata kusoma Qur'ani, kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, toka uamke baada alfajiri mpaka kuregea kulala kwako, wewe huwahi katika kutefuta ulimwengu, uko busy, uko mashughul kwa kuzengea ulimwengu peke yake, huna wakati wa kufanya ibada, wa kumpatia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe atuambia hizo zote ambazo kwamba waziendea mbio, wajichokesha kwa ajili ya kuzichuma, Shekhe atuambia mwisho wa siku zitakwenda kugawanyiwa watoto wako, ikiwa una watoto wa kiume ama ni watoto wa kike ama ni watoto wa kiume na wa kike, zote zile utaziwacha nyuma na watakwenda kupatiwa wale warithi wako, wale watoto wako. Sio kitu ambacho kwamba utabakia nacho milele. Hili lamaanisha kwamba sisi tusilemee sana katika mali, katika vitu vya kidunia. Tujue kwamba tutaziwacha muda si mrefu. Zaidi yafaa tuwe na hamu, tuende mbio katika kujenga akhira yetu. Mustakbal ama future kubwa ni kesho akhira, kwa sababu kama tulivyosema katika kipindi cha nyuma kwamba kesho akhira tutabakia kwa kubakia Mwenyezi Mungu. Hakuna tena kuondoka, hakuna tena kufa, ni maisha ya milele la milele, hakuna mwisho katika maisha ya akhira. Sasa yafaa ile future ama mustakbal, tujenge mustakbal wa kesho akhira. Duniani huku hata tukiteseka mathalan kiasi gani, tukiwa twaishi katika shida na dhiki na balaa na nini, lakini iko siku tutaondoka. Zile shida ama zile dhiki hatutakaa nazo milele, kuna siku tutaziwacha. Lakini sasa ikiwa umetanguliza mema, utawacha zile dhiki za kidunia, utakwenda kustarehe. Na mushkili ikiwa hutatanguliza mema, utaishi katika maisha ya dhiki hapa duniani, na kesho akhira maisha ni ya dhiki zaidi. Kuna watu pengine wajitoa uhai kwa sababu amedhikika, maisha yamembana, ana dhiki, ana lile, yafikia hadi paka kujitoa uhai ati akimbia dhiki za kidunia. Hajui maskini ajitia katika dhiki na shida na adhabu zaidi. Kujitoa ruhu ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amekataza. Sasa yeye akimbia dunia kwamba ina dhiki kwake yeye, akimbilia kujitoa uhai kwamba ataepukana pengine na majukumu yale ambayo kwamba hayawezi, ama na maradhi yale aliyokuwa nayo, ama na jambo ambalo kwamba afuatwa nalo, ajitoe hai kwa kudai kwamba akimbia ile dhiki. Kumbe maskini ndo aenda kujitia katika dhiki kubwa na katika taabu kubwa na katika shida kubwa. Ukitaka kukimbia dhiki, ni wewe usalimishe nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo mema na kwa kufanya mazuri. Hutakuwa na dhiki hata kama pengine waona waishi na dhiki na shida. Ikiwa umemshika Mwenyezi Mungu katika maisha yako, umejenga imani yako, yaweza kuwa kweli wapata kila shida na dhiki na mitihani na maradhi, lakini yale yakawa hayakubabaishi, lakini yale yakawa hayakushtui. Wapata mitihani lakini huku una furaha yako, wapata mitihani lakini huna babaiko katika yale ambayo kwamba yakupitia. Nini? Umeshikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeshikamana na dini. Lakini aweza kuwa mtu ana raha na furaha, pengine ana maisha mazuri, lakini huku pia hana furaha, wakati mwingine ajihisi dhiki, na anacho kila cha kumpatia furaha pengine katika vitu, ana mali, ana pesa, hajui pengine hata azifanyie nini, magari na starehe kila aina anazo, lakini ukamuona maskini hapo hapo ana dhiki. Ni kwamba hakushikamana na Mwenyezi Mungu, hakuishika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusijitese nafsi zetu kwa mambo ambayo kwamba si ya lazima kwetu sisi. Na tukisema hivi haimaanishi kwamba tukae tusifanye kazi, tusijifurahishe katika maisha yetu ya kidunia, tusifanye lolote la kutuonesha raha na kutupatia furaha katika maisha yetu. La, kwamba tujifunge tu na misikiti na kusoma na kuswali peke yake, tujifunge tu katika miswala. La, ni kumaanisha zaidi tuzingatie katika upande wa dini, katika kumridhisha Mwenyezi Mungu. Hata kama tuwafanya shughuli zetu za kidunia, dunia pia ni yetu, dunia ni yetu na akhira ni yetu, lakini tusishike dunia tukaiwacha akhira. Matatizo ni kule kushika dunia tukaiweka akhira kando. Tuishi, tuitumie dunia kwa kujenga akhira yetu. Hivi ndivyo inavyohitajika.
Na kukusanya mali na vingine si vibaya, bali atakikana kama nilivyosema, wewe kujenga akhira yako ni kwa kupitia katika dunia yako. Dunia ndio nafasi ya kujenga akhira yako ukiwa katika dunia yako. Swala huwezi ukaiswali kesho akhira, hakuna swala, hakuna somo, hakuna kufunga kule. Ni hapa ufanye, hapa ndio ulipwe. Na wala haimaanishi mtu akae kiumaskini, akae maisha ya dhiki, kwamba ndio dalili ya kuonyesha kwamba huyu ni mcha Mungu. La, kuna mabwana wakubwa mfano wa Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim na mtoto wake Sayyidina Al-Hussein bin Sheikh Abubakar bin Salim. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, ni wali. Kadhalika alikuwa ana mali kiasi kikubwa sana. Ngamia wakati ule walikuwa wakiingia wa biashara, hawa waingia wale watoka, anunua, auza. Ana mali kila aina Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim na Sayyidina Al-Husaini pia mtoto wake. Ni mawali wanavyoni wakubwa, lakini walikuwa na mali pia. Na yeye Sayyidina Sheikh Abubakar bin Salim ilikuwa akiomba Mwenyezi Mungu, akimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwambia Allahumma ja'ali dunya fi aidina, ewe Mola ijalie dunia iwe katika mikono yetu, wala tajalha fi kulubina, wala usijalie dunia kuwa katika nyoyo zetu. Hili ndio la muhimu, dunia iwe katika mikono yetu, yani tuwe na kila kitu. Wewe fanya bidii, nenda mbio, dunia mzima iwe ni yako, lakini dunia isiwe katika moyo wako. Hili ndilo muhimu. Mmoja alienda kwa Sayyidina Al-Hussein bin Sheikh Abubakar bin Salim Inati pale, akawa aona ule ufalme aliokuwa nao, yani utajiri na mali na biashara, namna gani auza na vitu alivyokuwa navyo pale, na wanyama, ngamia, farasi, vitu tofauti. Sasa akawamwangalia yule bwana akishangazwa. Sayyidina Al-Hussein kwa kuwa ni walio Mwenyezi Mungu, Bi Sheikh Abubakar bin Salim akamkashifu, akamuita, akamwambia bwana, sasa alikuwa akishangaa, vipi huyu ni mwanachuoni, ni wali, kisha ana mali, ana dunia. Sayyidina Al-Hussein akamfuata akamwambia, waona hivi vote hivi vitu vote hivi lau vitaondoka, unyele wangu huu mmoja hautapata habari kwamba nimeondokewa na kitu ama na vitu. Yani amfahamisha kwamba hivi ni vitu niko navyo, lakini haviko rohoni kwangu. Lau vitaondoka, mwambia unyele wangu hautapata habari, licha mwili wangu, unyele tu mmoja hautapata habari kwamba leo mimi nimepoteza kitu. Kwa hivyo hatukukatazwa kukusanya, lakini iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zile mbio zetu tutakazokwenda isiwe ni sababu ya kuepuka mambo ya kheri na kuepuka faradhi ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuzitekeleze. Kisha tuambia shekhe, wama huznahu min hilin wa hirmin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Kisha asema wa fi man lam nuahilhu bifalsin, na kwa yule mtu ambao kwamba hatukumfanya katika maisha yetu ambao kwamba tutakao kuishi wakati tuko hai kwamba ni ahli, ni mstahiki wa kile kitu, hata kwa kihela ama kitu kidogo, hatukumfanya kwamba ni mstahiki, ni mtu afaa kupata tulipokuwa twaishi katika maisha yetu haya ya duniani. Wa qimati habatin qabla almamati, yule mtu ambaye kwamba hatukumfanya ni mstahiki, afaa kupata kitu, afaa apate shilingi yako hii moja, wewe waona hafai, hastahiki apate hata shilingi yako moja mfano huo, ama kitu chengine chochote, hata kitu cha duni wewe ulikuwa hutaki kumpatia fulani, ima jamaa yako ama rafiki yako ama mtu yoyote, hutaki kwa kuwa wewe umekisumbukia, wewe ni chako. Atuambia shekhe, mtu yule yule ambao kwamba wamuona hafai kupata kitu chako, utakwenda baada yake uwache ulimwengu na umpatie ama apatiwe, iwe atarithiwa yule ambaye kwamba ameondoka duniani na kile chake apatiwe mtu mwingine.
Fi man lam nuahilhu bifalsin wa qimati habatin qabla almamati, atakwenda apokonywe kile kitu ambacho kwamba ilikuwa hataki yule apate, aende apewe yule mwingine ambaye kwamba pengine hata alikuwa ni adui yake, lakini ni katika warithi wake, apate kile kitu ilhali yeye huku alikuwa hataki. Yuwazau, kitatolewa wapatiwe wale watoto wa kiume ama watoto wa kike ama yoyote katika wenye kumrithi. Kisha atuambia shekhe akiendelea, watansana alahibbatu ba'da 20, na wale vipenzi wale jamaa zako, shekhe atuambia watakwenda kutusahau. Watansana alahibatu, watatusahau wale vipenzi vetu, baada 20, baada ya kumangano, baada ya tangamano, baada ya kuishi na mtoto wako pengine na mke wako miaka kadhaa, miaka mingi, lakini utawawacha uondoke duniani, na baada hapo pengine wakusahau kabisa kwamba sisi tuliishi na fulani. Sasa wewe wale ambao kwamba unawaendea mbio pengine kuwapatia mali na nini, Sheikh atuambia hao hao ndio watakao kukusahau. Kwa hivyo usiwategemee. Watansana alahibatu, na watatusahau wale wapenzi wetu, baada 20, baada kutangamana kuishi pamoja, ama yaingia pia baada 20, baada ya masiku 10, yani baada ya kuzikwa, baada ya kufa, baada 20, baada ya siku 10, ama baada 20, ama baada kule kutangamana, watakwenda kutusahau. Mtu mwanzo akifiliwa utamuona ajipiga, alia, asema maneno haya na haya, huyu alikuwa akinisaidia, huyu ilikuwa hivi, nitaishi vipi, na kulia na kujipiga. Lakini utaona kila siku zikenda yote yale ayasahau, mpaka itafika wakati utamuona acheka mwenyewe na furaha. Na hii ilikuwa ni zamani, lakini sasa kwingi mtu utamuona amefiliwa, lakini huku huku naye maiti iko mbele yake acheka, utamuona hata habari hana, wala hakushutuka na lile jambo, wala hana dhiki yoyote. Imekuwa ni jambo la kawaida, mtu maiti iko mbele yake, lakini apiga stori, azungumza masala ya kidunia, siasa, mipira ama mambo mengine, na huku aona mwenzake amelazwa katika kitanda, hawezi kujigeuza wala kutaharaki kwa njia yoyote. Lakini hata habari imekuwa hatuna, na yote ni kuonesha udhaifu wa imani, kwa sababu mauti ni wadhi mkubwa. Sasa ikiwa sisi leo tumekuwa hatuwedheki na mauti, mtu amebeba jeneza, aona mwenzake aenda kumpeleka katika shimo, katika kaburi, aenda kumpeleka sehemu ya upweke, sehemu ambayo kwamba atafinikwa na mchanga, lakini utaona huku jeneza yapelekwa na yeye apiga stori, na yeye acheka. Mtu afinikwa mchanga, lakini utaona watu wazungumza hata habari wenyewe na raha zao, kuonesha kwamba imani zimeondoka, tumekosa imani. Sasa Sheikh atuambia jitahadhari, ujue kwamba hao unaowapenda ama wanaokupenda watakusahau. Ishi utakavyokuishi, mpende utakaye kumpenda, lakini kuna siku utapambanuka naye, yani utakuwa mbali na yeye. Waqad sirna idhaman baliyat, na kisha baada ya kusahaulika na mtihani mwingine utakuwa ni mifupa ambao kwamba imeharibika, mifupa iliyooza. Utazikwa na baada ya miaka utaoza mwili wako mpaka ile mifupa pia ioze, ile athari yako yote ipotee. Sasa vipi wafaa ufanye upate kuhifadhika? Mola Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi. Naam, kuna watu ambao kwamba hawaozi miili yao, na hili liko wazi, na leo kumegunduliwa watu kadhaa ambao kwamba wamefariki ama wamekufa miaka kadhaa ya nyuma, miaka 100, miaka 200, na zaidi ya hapo miaka 1000, lakini kabri zao zimepatikana katika sababu moja ama mbili, zimeokutwa kaburi zao na miili yao imeonekana bado haijaoza. Yule atakaye kumuhifadhi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuhifadhi akiwa katika maisha yake, akiwa katika uhai duniani, na pia baada ya kuondoka duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuhifadhi. Ukimuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuhifadhi wewe. Wameonekana katika mawalii wa Mwenyezi Mungu, katika waja wema, wazee waliotangulia, kaburi zao zimepatikana, bado ni mtu uko vile vile alivyozikwa, licha kuoza kuharibika mwili wake, hata ile sanda yake ambayo kwamba amezikiwa nao, ambayo kwamba ni kitambara, ni kitu hafifu, na haswa kitu kikipambana na mchanga, mchanga hula mwili, hula kitu. Lakini kuna watu mpaka leo utawaona lau wafukuliwa wako vile vile walivyozikwa. Kisha atuambia shekhe, kaanna lam nuashirhum biwuddin, atuambia wale watakusahau kama ambao kwamba sisi pengine hatukuwahi kutangamana na wao, hatukuwahi kuishi na wao. Watakusahau kama ambao kwamba hukuwahi kujuana na wao pengine ama kuishi na wao, watakusahau biuddin, kwa mapenzi, na ilhali pengine muliishi pamoja tena mukapendana mahaba adhimu, mahaba makubwa, ukawa wewe huli mpaka ule na yule mwenzako, ukawa wewe hutembei mpaka utembee na mwenzako, yeye hawezi kufanya jambo mpaka wewe, na wewe huwezi kufanya jambo mpaka yeye. Lakini hapo hapo Sheikh atuambia yakawa ni mahaba kiasi gani, ukifa ukiondoka duniani na yeye yule huna budi atakusahau, huna budi utasahaulika. Ndio sunna Mwenyezi Mungu ametuwekea, sahau ni neema, na lau sisahau basi ingelikuwa tuko katika mtihani mkubwa. Na dalili ni hiyo, twafiliwa, tukalia, tukahuzunika, tukakosa raha, pengine mtu kula akawa hawezi. Lakini kwa ile neema ya sahau Mwenyezi Mungu kutuwekea, huenda yule mwanadamu baada ya kuakilia masaa mawili akalia saa moja, akalia nusu saa, kisha kile kilio kikapotea, zile dhiki zikamuondoka, akasahau kwamba yeye aliwahi kuishi na fulani wala na yoyote. Kwa hivyo sahau pia ni neema, na sahau tumeumbiwa sisi wanadamu. Hakuitwa mwanadamu insani isipokuwa ni kwa sababu ya kukithirisha kule kusahau kwake. Ndiyo sifa ya mwanadamu. Kwa hivyo haina budi yule anayekupenda kukusahau, kama ambao kwamba hukuwahi kuishi naye wala hamkuwahi kupendana wala hamkuwahi kufanya biashara pamoja pengine wala kustarehe pamoja, atakusahau kabisa, atoke katika akili yake. Walam yaku fihimu khilun muati, wala ni kwamba hakuwahi kuwa na mtu pengine ambaye kwamba aishi naye katika maisha yake ya duniani. Hakuwa na swahibu katika maisha yake, hali alikuwa na rafiki, lakini utakwenda kusahaulika kwa sababu Mwenyezi Mungu ndivyo alivyojalia maisha ya duniani kuwa namna hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tuwe ni wenye kufanya mema, tusisahaulike mbele ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni hiko, hata wakitusahau watu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala asitusahau. Na vipi Mola Subhanahu wa Ta'ala hatatusahau? Ni kushikamana na Qur'ani. Qur'ani ndio mwongozo wetu. Tukishikamana na Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi hatutusahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha hayo katika Qur'ani na twasoma kila siku. Wakadhalika al-yawma tunsa atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika al-yawma tunsa, zilikujilia aya zetu, ilikujilia Qur'ani na mwongozo wetu, ukasahau, ukapuzia, ukaachilia mbali. Na sisi pia leo twakusahau. Ni hatari. Afadhali usahaulike Kwa wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikusahau. Mwenyezi Mungu atatupa baraka za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, atupe neema zake, atupe fadhila zake. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie kila la kheri, atuepushie kila mashari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.